Hey guys, habari zenu, kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine ambayo ni beat ya Kompa ambayo nimekuwa nimeshaiandaa na mwanzo kutoka mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaelekeze tu design nilivyozifanya, nilizofanya kodi zangu na nilivyozipiga. Beat yangu mimi nilitumia 86 ambayo ndio tempo nyingi za beat ya Kompa. Unaweza ukapiga tempo za chini kuanzia 90, 84, 88, yani humo. Kwa hiyo beat yangu nilianza kama hivi ifuatavyo. Nilianza na pattern ya kwanza ambayo ni hii hapa, ili sound hivi. Yes, ambayo ilikuwa ni B minor, B. Yes. Pattern ya pili nilipiga snare ambazo ni hizi hapa, sound hivi. Yes, pattern ya tatu nilipiga nadhani zilikuwa ni shaker hizi. Yes, na pattern ya nne nilipiga ilikuwa nilitumia Morphine Analog Bro MC kinanda kinaitwa, ambayo yenyewe ili sound kwa style kama hii. Yes, na pattern ya nne nilitumia hii plug ya kwenye FL Studio ambayo inaitwa Harmless, ambayo nilitumia kinanda fulani hicho kinaitwa okay, 80 EP hiyo, okay. Yeah, ambayo yenyewe ili sound hivi. Yes, na pattern ya sita nilitumia Morphine ambayo ndio hii hapa Morphine, ambayo ilikuwa ni base hiyo growing FG, ambayo yenyewe sound hivi. Yes. Na pattern ya saba nilitumia Purity nylon guitar, hiyo ilikuwa ni guitar ambayo yenyewe ili sound kwa style kama hii. Yes, nikaja nikapiga pattern ya nane ambayo nilitumia Morphine, nilitumia Lily Ice Cube ambacho ni kinanda hicho ambacho chenye sound kwa style kama hii. Yes, na pattern ya tisa yenyewe nitumia plug ya okay, ni Ambrose yenyewe ili sound hivi.
Yes. Na pattern ya 10 nilipiga, okay, hichi sikutumia ya okay, nilipiga kiki. Pattern ya 11 hiyo. Pattern ya 11 nipiga kiki ambazo zilisound hivi. Yes. Na pattern ya 12 nitumia expand ambayo kwenye option yake hapa ya vinanda niliweka vinanda kama vinne hivi. Ya nikijumlisha na main ni vinne ambayo yenyewe sound hivi. Yes. Na pattern ya 13 nilitumia tena expand ya ambayo yenyewe ilisound hivi. Yes. Pattern ya 14 ilikuwa hamna kitu hapo. Ya 15 ndo nilipiga, nilitumia Purity, niliweka string. Yes, na pattern ya 16 nilitumia morphine ambayo ilikuwa ni base, ambayo niliweka base flat tu. Yes, pattern ya 16 baada ya base 17, ngoja tuangalie. Okay, nadhani beat yangu ndio ilikuwa imeishia pale kwenye pattern ya 16 ndio vinanda vilikuwa vimekamilika. So nadhani tuisikie yote kwa pamoja sasa tulivyosikiza hivyo vinanda na tulivyopata hii sound. Hebu tuisikie. Ya, nadhani katika kusikiza vinanda vyote ndo sound yetu tulipata hii. So guys, tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kilama cha kengele ili uweze kupata kazi zangu kwa wakati zaidi. So nadhani ni hayo tu, tuendelee kuwa pamoja na kufuatilia chaneli yangu, tutazidi kupata mambo mazuri mengi zaidi na zaidi. So chao.